Amesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
huokoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tiini amri
Wangapi ambao leo ni siku yao ya kwanza kabisa kuwa nasi? Nione mikono endapo wapo. Oh, Mungu awabariki sana. Mwishoni kabisa tutakuwa na zawadi kwa marafiki zetu. Ni imani yangu kwamba mwenyekiti wangu Mzee Mburi atanikumbusha kule mwishoni ili tuweze kutoa zawadi kwa marafiki zetu. Jana tulimalizia pointi ngapi? Hebu nione kama tunakumbuka siku ya jana. Tatu. Ya kwanza katika zile tatu. Ya kwanza. Ehe, yule kule nyuma. Nini? Matendo ya nini? Ya utii. Imani na utii vinapelekana. Haleluya. Mungu anapokuagiza jambo ufanye, fanya kwa imani. Mungu hawezi kutoa maelekezo ambayo hayawezi kutekelezeka. Kwa hiyo tii kile ambacho Bwana amekuambia. Jambo la pili katika yale matatu, elewa nguvu ya kushukuru. Kushukuru, shukrani na nguvu sana. Wakati mwingine unaweza ukaamua tu kupiga magoti siku nzima. Sina maana huko chini siku nzima, hapana. Yaani siku hiyo magoti yako utayapiga kwa ajili ya kumshukuru Mungu na sio kuomba chochote kile. Nikawapa mfano kwamba kuna wengine ambao wanaandika mambo 100 ya kumshukuru Mungu. Andika vikaratasi vyako vya shukrani. Andika, ukiona namna hiyo unamshukuru Mungu kwa ajili ya vitu hivyo. Unapomshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea, anakutendea hata yale ambayo hukumuomba. Haleluya. La tatu, kitu gani? Uvumilivu. Uvumilivu. Asante sana. Wengi wanakwama hapo, wanataka kila kitu kifanyike leo leo, lakini hata Waswahili wanasema mvumilivu hula mbichi. Anakula nini? Mbivu. Kwa hiyo lazima pawe na uvumilivu. Asante sana. Leo tunaingia katika sehemu muhimu sana ambayo uisikilize kwa makini, itakusaidia, itakubadilisha mtazamo katika maisha yako. Kichwa cha somo kinasema Mungu anapoingilia vikao vya adui zako. Imesemaje? Sasa nitazame. Kuna watu hamtajua vitu kwa sababu hamna vifua vya kubebea. Mwangalie jirani yako, mwambie au inakuhusu hata siku moja. Mtu mmoja akasema hivi, usilalamike wala usipige kelele. Baadhi ya watu wanapoondoka kwenye maisha yako, nikiwa na maana marafiki uliowapenda, watu wakikuacha, watu wanakukimbia, usiogope na usilalamike, maana wakati mwingine Mungu alisikia vikao walivyokaa dhidi yako ambavyo wewe hukujua. Kwa Mungu anaamua kuwaweka mbali na wewe ili wasije wakaleta madhara. Kuwalilia warudi ni kana kwamba unalilia adui akurudie tena. Shukuruni kwa kila jambo. Kwa usije ukaanza kulalamika, mbona kuna watu fulani walikuwa karibu na mimi, mbona sasa wamekimbia, mbona fulani hana habari na mimi. Mungu ana hekima kuliko wewe. Kuna vitu ameviona ambavyo wewe ulikuwa huvijui. Kwa hiyo nyamaza kimya, acha waende. Haleluya. Mwambie jirani yako, acha waende. Usiwe na wasiwasi, acha waende. Maana kuna vitu ambavyo wewe huvijui, lakini Mungu alivijua na Mungu aliviona. Kuna fungu ambalo tumelizoea sana, lipo kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 54. Isaya sura 54 fungu la 17. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika Na kusubiria, nataka tulisome pamoja, hili lina mambo muhimu sana, nataka leo tuyapate. Katika maisha haya ambayo tunaishi, jambo la kwanza ambalo napenda kutoa tahadhari kwa kila ninapoongelea habari ya vita ya kiroho, hatushindani na watu, ila tunashindana na roho. Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya majeshi, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Lakini hawa watapitia watu. Kwa hiyo hawezi kuja shetani kama shetani, atapitia kwa watu. Na Yesu anatufundisha hili wakati alipokuwa anaongea na Petro. Yesu anasema ninakwenda katika ule mji ambao mnaofahamu Yerusalemu ya wakati ule, anasema nitaangukia kwenye mikono ya wakuu, wataniua, alafu siku ya tatu nitafufuka. Petro akamwambia hayatakupata haya. Tena Biblia inasema akamwita, akamkemea, akamwambia hayatakupata haya. Ina maana kukataa kwamba Yesu hatakufa ni kukataa ukombozi wa mwanadamu. Yesu akamwambia nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Hakumwambia nenda nyuma yangu Petro, hapana, kwa sababu Yesu alijua anayeongea ndani ya Petro ni shetani. Na wewe nakupa tahadhari sasa hivi, pale ofisini kwako, kule kazini, kule nyumbani, wale watu ambao wanafikiri kwamba wanakuchukia hawakuchukii, sio wao. Nao siku wakifunguliwa watakupenda. Nani anayekuchukia? Ni roho chafu iliyoko ndani yao. Naongea na watu wana binadamu. Tena sisi Waswahili ndio tunajua haya mambo honda hata kuliko wazungu. Mkimwona mtu ana tabia fulani mbaya mbaya ya uchoyo nini mbaya mbaya, wanasema ana roho mbaya. Kwa hiyo tayari tulishafundishwa kwamba aha, kumbe tunapambana na roho. Sasa sikiliza sasa. Kwa hiyo muktadha wote ambao nitauongelea siku hii ya leo, Mungu anapoingilia vikao vya maadui zako akikujadili, usiwaone watu zaidi, ila ona roho mbaya iliyoko ndani yao. Ndio inayowaongoza kufanya vile ambavyo wanavifanya. Ndio sababu Paulo hapo mwanzo alikuwa analitesa kanisa la Kristo, lakini baada ya kuokolewa anakuwa ni mwanajeshi ndani ya kanisa la Kristo. Kwa hata wale watu ambao unaona kwamba ni wabaya katika maisha yako, siku watakapopokea wokovu wakabadilika, watageuka na kuwa marafiki zako. Nimesema Isaya 50 na ngapi? 54 fungu la 17. Sikiliza maneno haya. Hii ni ahadi ya Mungu kwako wewe ambao uko hapa kanisani, unanifuatilia ukiwa mbali. Hii ni ahadi ya Mungu kwako. Isikilize ahadi hii, ni kwa ajili yako. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndiyo urithi wa watumishi wa Bwana. Haleluya! Huu ndiyo urithi. Hili fungu tunalipenda maana linaongea faraja, lakini ukirudi nyuma yake kuna mambo yanatajwa, ndipo tulifikie. Waliokuwepo nilisema kwamba ukihitaji utengeneze fundisho katika mafundisho ya Biblia, pale nilipokuwa nafundisha habari ya kutafakari neno, usitumie mstari mmoja, bali angalia muktadha mzima, ndipo utajua anaongelea kitu gani. Angalia katika sura ya 54 fungu la kwanza, anasema imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Fungu la pili, panua mahali pa hema yako na watandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Huu ni ujumbe wa mtu aliyekata tamaa. Huu ni ujumbe kwa taifa la Israeli ambao kwa wakati huo walikuwa utumwani. Wanaona Bwana amewaacha. Lakini Bwana anawaambia msiwe na wasiwasi, mtarejea tena. Mmeshindwa kuzaana na kuongezeka, nitawabariki mtazaana. Ongeza hema yako, ongeza kila kitu chako, maana Bwana anakwenda kukusaidia. Lakini andiko hili na maana ya pili, Bwana anawaambia watu ambao kwa matendo yao wanajiona hawafai mbele za Mungu, na kuna watu ambao wanajiona wana matendo mazuri mbele za Mungu. Kwa hiyo hawa ambao wanajiona watakatifu, wakiwaangalia ambao wanajisikia ni wadhambi, wanawatazama kama wasiofaa.
Na wadhambi hawa wakiwaangalia ambao wanajiita watakatifu, wanajiona kama wao ni duni. Ndipo Mungu anawatangazia neema kupitia Yesu Kristo ya kwamba ninyi mmeitwa tasa kwa kuwa hamkuzaa matendo mema, lakini kuanzia leo nawaambia, kwa kumpokea Yesu Kristo, matendo yake mema Yesu Kristo yanafanywa kuwa yenu. Kwa hiyo mtaanza kuzaa matunda kama matokeo ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Ndipo ukienda katika lile fungu la 14, fungu la 13, anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, na kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Ukiona wamekusanyana hawa adui zako, anasema usihofu, maana sikuwatuma, sio shauri langu. Wale waliosoma lesoni yetu ya zamani kidogo ilikuwa inaitwa Moto wa Mtakasaji, mnaikumbuka? Ai, walishaisahau wengine. Ngoja tutairudia siku moja, tutengeneze kipindi Mahubiri TV ya ile lesoni peke yake tu. Ngoja nikwambie, kuna wakati Bwana anaruhusu maadui waje wakushambulie, sio kwa sababu hakupendi, ila ni sehemu yake ya utakaso kwako. Haleluya. Ndio maana hapa Mungu anaposema kwamba watakusanyana lakini sio kwa shauri langu, ina maana kwambia mimi sijakubaliana na mashambulizi yao, kwa hiyo usiogope, maana sijawaachia waje. Sikia haya maneno, anasema watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Ndipo anafuata fungu la 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu utauhukumu kuwa mkosa. Wewe ndio urithi wako umepewa huu. Hapa naongea na mtu ambaye umekaa mahali unanisikiliza, unasema mchungaji, wameunda njama juu yangu, wamekaa vikao nisivyovijua, wana mikakati mikubwa kinyume changu na siwawezi, maana wao wana vyeo na nguvu kuliko mimi. Nami nakutangazia leo kwa jina la Bwana, usiwaogope, maana Bwana amekupa urithi mpya ya kwamba vikao vyao hakuviruhusu vikae, na anasema watakusema, hajakataa, watakujadili, Mungu anasema ni sawa, watakuchafua, anasema hakuna tabu, lakini utakapoinuka wewe, wao ndio wataonekana wakosaji. Haleluya, haleluya. Siku hizi tuna vikao vya Zoom. Hii ilikuja baada ya corona. Application ya Zoom ikapata soko kubwa sana duniani na kila mmoja akaifahamu. Mimi nilifahamu kabla ya corona, wakati natetea utafiti wangu katika masters. Badala ya kwenda kule kwenye chuo kilipo, nikawa natetea nikiwa mbali. Kwa hiyo ndipo kwa mara ya kwanza nikajua kwamba kuna Zoom. Maprofesa wamezunguka hapo kutoka nchi mbalimbali, na mimi nimewekwa kati hapo kwenye mtandao, naanza kutetea utafiti wangu vizuri kabisa na unahojiwa maswali. Lakini nikwambie, watu wengi sasa hivi wanafanya mikutano ya Zoom. Changamoto ya Zoom ni hii: ikatokea unafanya mkutano wa Zoom huko nyumbani kwako, alafu ukasahau kuzima maiki, hata mbwa akibweka wanasikia. Alafu ndipo upo kwenye kikao. Nafikiri idadi kubwa ya hii sentence inayokwenda kusema wahanga ni wanawake kuliko wanaume. Chukulia we mama ndio upo kwenye kikao, alafu mzee anakuja huko amelewa, na watu wote wanakusikia na wanakuona, na anaanza matusi mlangoni. Hata wanaosikiliza wanasema ala, hivi kumbe. Siku hizi mnajua kuna kitu kingine tena kinafanyika, na ilishawahi kunipata na mimi pia. Unaweza ukapigiwa simu ukapokea, na ukipokea ile simu unasikia kumbe imejipiga, alafu na wale watu wanakusema.
Habari ya kwako ilinikuta mimi, nimepokea kwa bidii kabisa. Ile napokea nasikiliza, wanatwanga story, na inatakiwa uwe na kifua cha kuvumilia ili usikilize na wala usilete ugomvi. Mungu atusaidie sana. Sasa mimi nina sera moja, ni maisha yangu, kwa hiyo sikulazimishi unifuate. Sera yangu iko hivi: Bwana akiruhusu chochote nikisikie au nikione dhidi yangu, sitaki kuwa na papara ya kureact au kupambana. Narudi kwake namuuliza, ulitaka nisikie ili nini? Sio mtanikoma, niliwasikia, Bwana amenifunulia. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 6. Kuna bwana mmoja alinisomea jana vizuri kweli kweli. Leo yuko wapi? Hajaja ibada leo. Ndio shida ya kusoma vizuri alafu udoji ibada. Unatambulika. Haya, tuna msomaji mwingine anaweza kusoma vizuri hapa. Hawatakumulika na kamera, soma tu. Msomaji mzuri, mpe maiki, msimmulike kabisa, marufuku. Basi tumeridhiana na amekubali baada ya kamera kuhama. Haya, Wafalme wa Pili sura ya 6. Utanisomea fungu la 8 mpaka atakapokuambia basi.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8.
Ndio.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
Mfalme wa Shamu alikuwa anafanya vita na Israeli.
Akafanya mashauri na watumishi wake. Akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani.
Akasemaje? Anasema kituo changu kitakuwa hapo mahala fulani.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli.
Mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli, na yeye hakuwa kwenye hicho kikao.
Kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami.
Ndio. Jihadhari, Naam. Endelea.
Mstari wa 10. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu.
Ndio.
Na kutahadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
Achia hapo. Funga Biblia yako kama ulikuwa umefungua. Sasa hivi unitazame, maana huenda hatutafungua fungu lingine mpaka tumalize. Ulisikilize hilo kwa umakini. Na ndugu zangu, nimewaambia ukitaka Biblia uifurahie usiwe na papara. Nenda taratibu. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza. Kila kukicha ninamshangaa huyu Mungu na uumbaji wake, na sijamaliza. Nikiwaambia nione hivi uniache hivi hivi, nina maana nyingi. Kila siku na download vitabu 10. Nilivyokuja tu kwenye mikutano hii ndio kidogo nimebanwa, nimeshindwa kufikia target yangu. Lakini area mbalimbali za vitabu, napenda watu waliofanya research, napenda utafiti, alafu napenda maresearcher wanaobishana. Usije ukasema kwa sababu ni mpare napenda kesi. Hapana. Napenda wakibishana. Kwa sababu gani? Wanapobishana wanafunua udhaifu wa mwingine. Ndipo unajua utafiti fulani ulikuwa na udhaifu hapa, ulikuwa na udhaifu hapa na udhaifu hapa. Kwa mfano, nakupa tu mfano kwa haraka haraka tu, mfano tu kusaidia. Nenda kwa daktari yeyote, labda kama amesoma tafiti za hivi karibuni, lakini kama anatumia topic alizofundishwa darasani za muda uliopita, hata za sasa hivi, no syllabus nafikiri niliangalia hivi karibuni pia ya masuala ya vyanzo vya lehemu katika mwili ambavyo wanafundishwa kwenye vyuo vyetu mpaka sasa hivi, nimeona mayai ni mojawapo ya chanzo kimetajwa.
Lakini watafiti wa hivi karibuni ambao walishtuka wakasema hebu tufanye utafiti. Mmoja wapo ni Dr. Mark Hyman, aliwahi kuwa daktari wa Bill Clinton. Siku moja akaamua, anasema hebu ngoja nifanye utafiti, hivi ni kweli mayai yana shida? Na Dr. Eric Berg, hawa wawili ndio walifanya tafiti hizi ambao nimezipenda sana. Sasa wakaamua kuchukua watu kama samples, wakapima cholesterol kwenye miili yao, wakaandika, alafu wakawaacha wale watu wale mayai. Nikisema mayai sina maana ya broiler. Nikiongelea mayai naongelea mayai ya asili. Habari ya jioni. Wakawaacha wale wakala mayai kwanza, wakapima kiwango cha cholesterol kwenye mayai pia. Wakawaacha watu wakala mayai kwa viwango tofauti tofauti. Wakaja kuwapima tena cholesterol, wakaona hakuna madhara katika damu. Mwisho akasema hivi, kumbuka wote ni wamesoma udaktari, ila wameamua kuingia maabara wao wenyewe, wameamua kutoka kwenye vitabu. Tuko sawa sawa? Ni sawa na dini, madhehebu yako mengi ya Kikristo, lakini kuna watu ambao wanaamua kutoka nje ya dhehebu lake. Anasema hebu nifanye utafiti wa ziada, je, ninachokiamini ndivyo kilivyo? Sasa kila mmoja akawa anashangaa ule matokeo, wakarudia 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 wakarudia. Mwisho, kama sijakosea, Dr. Mark Hyman akaamua kutoa chapisho lake la utafiti wake, lakini mwenyewe anasema alikuwa anatoa kwa woga, maana linakwenda kinyume na tunaita school of thought, wazo la shule ya kidaktari na nutrition ya dunia. Mwisho akaamua kutoa chapisho lake. Alipotoa chapisho lake akashtuka, wanaibuka madaktari wengine waliofanya tafiti, wanasema na sisi tulitafiti ila tukaona kama tumekosea. Akaibuka na mwingine na mwingine, mwisho akasema ala, hii kitu kumbe ni kweli. Ni kwa nini? Wakagundua mambo yafuatayo. Wakasema hivi, ni kweli yai la kienyeji lina, tuseme yai kwa ujumla lina lehemu au cholesterol. Wanasema lakini walijiuliza maswali, ni kwa nini waliopima lehemu kwenye damu ya mtu ilionekana haijaongezeka, iko vile vile? Ndipo wakagundua yafuatayo. Wakati mtu anapotafuna kile chenye lehemu, mwili wake unapeleka taarifa kwamba kuna cholesterol inayokuja. Kwa hiyo ubongo unaambia ini, ambao ndio mzalishaji wa cholesterol, zima uzalishaji wa cholesterol ili tutumie inayokuja. Habari ya kwako. Dr. Eric Berg anasema anakula mayai 5 kwa siku. Mimi nayeongea na wewe ninakula 3 kwa siku. Kwa hiyo piga 3 mara siku 6 ni mayai mangapi? Piga mara mwezi. Ilitakiwa mpaka sasa hivi hapa tumbo langu limetangulia mbele, mimi nafuata nyuma. Ila tu chunga usije ukapiga mayai mengi kiasi hiki, wakati huo unatumia wanga nyingi, utajiletea pressure na lehemu itapanda. Adui yetu ni wanga. Wanga ndiye mleta migogoro yote, kwa sababu tunakula wanga nyingi, tunakaa sana. Mpaka hapo nimeanza kukuchanganya kichwa. Ndio tunakwenda kwambia tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kushangaza. Hata mimi ninashangaa sana. Ndio sababu ikitokea nikutana na vijana, nikisema vijana namaanisha, nisiseme vijana, nitumie watu wazima wa umri wa kati, mwenye miaka labda 40 kwenda juu, amepimwa ana pressure na anaanza kutumia dawa. Sikatazi, siingilii ushauri wa daktari, aendelee, ila namwambia hivi, kama utaweza kutafuta kubadilisha mfumo wako wa maisha, hasa lishe, ukaicontrol pressure yako vizuri, na kushauri uachane na hivyo vitu vinavyoondoa hiyo lehemu kwenye damu yako, maana lehemu ni malighafi muhimu ya kutengeneza homoni ya kiume inaitwa testosterone. Kwa kukosa sio salama. Mafuta yanayoganda the same, tukaambiwa pia ni mabaya. Sasa usije ukala korie. Mimi naongea tu hapa tafiti nilizosoma mimi.
Na siingilii ushauri wa daktari wako, kwa hiyo usije ukanukuu kama daktari wako alivyosema. Nakwambia nilichokitazama mimi. Nikaja kushangaa yafuatayo. Mafuta ya nazi ni mazuri sana kwa ubongo wako. Watu ambao wanapata changamoto za ugonjwa tunaita Alzheimer au dementia, mojawapo ya tiba nzuri ni mafuta ya nazi. Lakini ukila unaambia yanaganda, yatagandia kwenye mishipa ya moyo. Tutoke nje ya box kidogo. Chukua mafuta ya nazi hayo hayo, yaweke kwenye kiganja chako hapa. Ndani ya dakika chache, sio dakika, sekunde kadhaa, yameyeyuka. Kwa joto la nje la kwenye kiganja. Habari gani huko ndani? Yanaingia tu, yameganda hadi kwenye mishipa, yameganda tu, yametumwa. Sasa nimesema haya kwa sababu zifuatazo. Mungu alivyotuumba na huu uwezo tulionao, sisi ni mtu mmoja, lakini ambaye ni kana kwamba ameundwa na vitu vitatu au vitu vitatu vimeunda mtu mmoja. Labda niseme hivi: mwili, nafsi na roho. Vitu vingapi? Hata kwenye Biblia anasema na Mungu mwenyewe awatakase ninyi kabisa, miili yenu na roho zenu, nafsi zenu, miili yenu na roho zenu. Ni kana kwamba ni vitu ambavyo viko tofauti, lakini ni kimoja ndani ya mtu mmoja, lakini vimegawanywa katika maeneo tofauti tofauti. Sasa basi, Mungu anapohitaji kuwasiliana na mimi, anawasiliana na mimi kupitia roho. Maana mwili hauwezi kuelewa lugha ya roho, maana Mungu ni roho. Kama umenielewa nipungie mkono. Sitaki kufanya haraka hapa, maana hapa ndipo nataka uelewe Ukristo wako, na tunaenda kuangalia vikao vinavyokaliwa dhidi yako. Utavielewaje, utadetect vipi na ufanyeje hiyo hali kutokea. Kwa hiyo kama kuna jambo la katika mwili wangu, Mungu hawezi kuongea na mwili wangu direct, kwa sababu mwili wangu hauwezi kumwelewa Mungu. Kwa nini haumuelewi Mungu? Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Haleluya. Inapoletwa taarifa hiyo, inaingizwa nafsini mwangu. Nafsi ni nini? Nafsi ndio ule umimi ninavyojisikia mimi, ile hali ya mimi kujisikia mimi tofauti na wewe, mimi ni mimi, kuna vitu navipenda mimi, ndio nafsi yangu, ndio inajenga ile hali ya consciousness, kujitambua. Kwa hiyo ili kifanyiwe kazi katika mwili, kinatoka katika roho wa Mungu, anakileta, anaingiza katika roho ya mwanadamu, na nafsi inapokea, inasafirisha hadi kwenye fikra au ubongo ili kifanyiwe kazi katika mwili. Unaona muunganiko jinsi unavyoenda, kimoja kinamtegemea mwingine, hiki kinamtegemea mwingine. Ndio sababu katika Biblia afya ya mwili ni muhimu kama vile afya ya roho ilivyo muhimu. Kwa sababu ukiwa na afya mbaya katika mwili, kuna baadhi ya jumbe za kiroho huwezi kuzipokea. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hiyo. Na moja ya sababu ya kufunga sio ili Mungu aweze kutusikiliza tukiwa na njaa. La, moja ya sababu ya kufunga ni kusafisha miili yetu ili iweze kupokea ujumbe kutoka kwa Roho wa Mungu. Haleluya. Sasa iko hivi. Hujawahi kukuta wakati fulani unaweza ukafika tu mahali namna hii. Unaweza tu ukajisikia ngoja niondoke hapa mahali masaa haya. Na unakuta kweli ukiondoka, unaambia dakika ulizoondoka kuna tukio limetokea eneo husika. Tunaanza kuelewana? Au wengi mliowahi kuibiwa kule nyumbani kwenu au wapi, nikikuuliza ilitokea tokeaje, unasema jana yake kuna kitu nilikuwa nakisikia. Kuna mmoja alinisimulia, yeye anasema kwamba alikuwa anachaji laptop yake sebuleni, anachaji laptop, anasema akaamua kwenda kujipumzisha kidogo ndani. Baadaye akasikia kitu kinamsukuma, itoe laptop pale, toa laptop pale. Anasema nimechoka mimi, nimechoka. Kikamkazania kabisa, toa laptop pale. Anasema nikakumbuka somo lako moja ambalo niliangalia YouTube, ukasema usibishane na nafsi. Ananiambia mchungaji, nikanyanyuka, nikafungua mlango, nikaenda sebuleni. Anasema ile nafika sebuleni ndipo jamaa wanakata nyavu. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Na wakati mwingine tunashindwa kupokea jumbe za Mungu za kiroho kwa sababu sehemu yetu ya nafsi, mwili, imechoshwa na masumbufu ya dunia hii.
Wakati mwingine marafiki zangu wakati mwingine hawanielewi. Wanasema mbona kila ukisimama, kila ukihubiri humalizi bila kuambia watu waachane na misongo? Ni kwa sababu ninajua ni target ya shetani kutuletea misongo ili tuchoke, tusimsikie Mungu anaposema na sisi. Tulia. Na mimi nakwambia acha msongo. Hakuna kinachokupata ambacho baba yako hakukijua mapema. Na hata hicho amekuandalia mlango wa kutokea. Sikiliza. Wafanya biashara wakubwa, wadogo, kuna mtu anaweza akaja kuwa na ubia na wewe kwenye biashara. Usifanye ubia kwenye biashara kabla hujamuuliza Mungu. Nakumbuka wakati nafundisha hili nilikuwa naongea na wafanya biashara Geita wa madini. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, sasa nitamsikiaje Mungu kama siwezi kumsikia Mungu, nitafanyaje? Nikamwambia usihangaike sana, usicomplicate habari ya sauti ya Mungu kaifanya kuwa kitu kigumu sana. Mungu anaongea na kila mtu kwa namna rahisi ambayo anaweza kuielewa. Yaani Mungu anavyoongea na mimi sivyo anavyoongea na wewe, lakini kuna njia rahisi ambayo Mungu ameongea na watu mara nyingi sana. Moja ambayo ni ya kwanza kabisa ni neno la Mungu. Ndio njia pekee Mungu anayosema na sisi. Haleluya. Lakini cha pili, ujaribu kabisa. Kwa mfano unahitaji kufanya biashara na mtu fulani, au unahitaji kwenda kwenye safari fulani ambayo unaona kama haijakaa sawa sawa, lakini huwezi kueleza namna gani. Ingia kwenye maombi. Unapoingia kwenye maombi, ombea safari, ombea biashara, ombea mkataba, kile ambacho unatamani kukiombea, kiombee vizuri kabisa. Kama ni labda ni cha kesho kutwa, anza kuomba mapema leo. Omba tena, rudia. Na baada ya kurudia, kila unapoingia kwenye maombi, usiwe ni yule mtu ambaye unatuma tu, unaongea tu, unaongea tu, unaongea tu. Hapana. Mazungumzo mazuri ni two way traffic. Anaongea, unamsikiliza. Anaongea, tuko sawa sawa eh? Sasa unapoingia kwenye maombi kama haya ambayo nakuambia sasa, ambayo huenda ni biashara, huenda ni interview, huenda ni kitu fulani, unataka Mungu akupe mwelekeo kwamba uendeje. Piga magoti pale, omba sehemu iliyotulia, isiyo na vurugu za aina yote. Nenda pale, tulia, omba. Baada ya kumwambia Mungu vitu vyako specific, kile kitu kabisa kiseme kama kilivyo, acha kuzunguka. Nakupa mfano, ngoja nitoe mfano. Ninakwenda kesho kufanya mkataba wa uchimbaji wa madini na kampuni kutoka Ujerumani. Mungu, naomba unisaidie kujua ya kwamba je, mkataba huu una baraka zako? Nitakwenda vizuri huko nakwenda au kuna kuharibikiwa? Naomba unisaidie hili. Umeongea sentensi chache, umemwambia Mungu shida yako. Baada ya maombi hayo, tulia, sikiliza. Sikiliza sikio la ndani. Wakati mwingine unaweza kusikiliza nyimbo za ibada zinazopigwa kwa utaratibu kabisa. Kama unazo kwenye simu yako, kwenye laptop, popote pale, sikiliza zile nyimbo. Kama huna hizo nyimbo, ndio sababu napenda hii style inayokuambia ya maombi, iwe sehemu kama ni porini au sehemu iliyotulia ambapo hakuna makelele makelele. Sikiliza ndani kabisa. Usije ukataraji kwamba utasikia sauti na kusemesha kwa haraka na kwambia mwanangu nenda. Kuna kitu ambacho kitafuata, nacho kinaitwa amani ya moyoni. Haleluya. Haleluya. Amani ya wapi? Isikilize ile amani ya moyoni. Kuna saa amani ya moyoni inasukumwa na hisia zako pia. Kwa usije ukachanganya. Kile kitabu ni kwa bahati mbaya kimeisha, lakini tutatoa vingine. Sijajua kama Pambano anavyo kopi ya namna kusikia sauti ya Mungu. Kuna wakati amani ya moyoni ni feelings zako, ni hisia zako. Ndio maana nasema rudia tena, rudia tena. Fanya maombi yako kwa kurudia mara kadhaa. Haya ya staili hii, sikiliza tena. Kama umerudia mara mbili mara tatu, unasikia kitu kile kile, huenda unasikia amani inatoweka, hofu inatawala. Kila ukifikiria ule mradi, ukifikiria ule mkataba, baada ya maombi, hata kama una ahadi ya fedha kiasi gani, acha. Kama umenielewa, nipungie mkono. Safari ni hivyo hivyo. Kama kuna safari na utata, tumia njia hii, ni rahisi. Hizi level nyingine utakuwa kiroho utazifikia.
Kuna level za kusikia kabisa. Kuna level za matukio yatatokea, utakuwa na uwezo ya kuyafasiri yale matukio kwamba hili tukio maana yake ni ndio, hili tukio maana yake ni hapana. Hizo ni level nyingine, lakini hii rahisi kabisa, anza kuitumia. Amani ya moyoni. Haleluya. Waaramu au Washamu wakapanga vita, wakakaa vikao. Kama vile hata wewe hapa sasa hivi kuna watu wanakaa vikao kinyume na wewe, hata hujui. Wewe upo kanisani, na niwaambieni kuna watu wengine bora Mungu awafiche vikao vya watu wanavyowasema, maana ukijua hutalala. Na bahati mbaya zaidi ukiwajua ambao wanakusema utaumia zaidi, maana ni watu wa karibu na wewe. Na wengine mpaka walikuja wakakuchekea, kumbe wanalao wapi? Mungu anakuficha. Na mimi nakwambia usiwe na pressure. Acha wakukalie vikao, tulia hapo hapo. Wakakaa wakasema tunaenda kuvamia mfalme wa Israeli. Wakapanga kabisa kuvamia. Ile wanasema tutaenda eneo fulani. Biblia inasema mtu wa Mungu anaitwa Elisha akamwambia mfalme, usije ukapitia eneo hilo, maana wamepanga kukudhuru. Mfalme naye akatilia mashaka, akasema hivi ni kweli? Biblia inasema akatuma watu, nendeni wapelelezi wangu mkajifiche kwenye mapore, angalieni. Katika vita yoyote ile kuna watu tunaowaita snipers, walenga shabaha. Anaweza akawa kwenye mti huu hapo na usijue yuko hapo. Yeye anaachia tu pia, mtatafuta we, na wanajua kutulia, maana wanafanana na miti. Unaweza ukaona pale kwenye macho yake anapoangalizia ni kiota cha ndege. Kwa hata ukitazama unaweza si kiota hicho hapo, ila kitakacho kushtua ni pia mtu chini. Jamaa wakajificha, wakatulia, wakaona majeshi ya Washami yanapita eneo lile lile, akafeli mission. Biblia inasema haikutokea mara moja wala mara ngapi, ni zaidi, ni mara nyingi. Mtoto wa Mungu uliyeko hapa, sikiliza sentensi hii na unayenifuatilia. Marafiki zangu wachungaji wa makanisa mengi, hasa kilokole ambao ni marafiki zangu, huwa nawaambia hivi tukijadili mambo yetu ya kiroho. Naambia nyie, nakubaliana nyie kwenye vitu vingi, ila kuna vitu hatukubaliani. Mojawapo ya kitu ambacho siwakubali ni hiki: mnaposema Mungu anapenda sifa, mimi hapa sikubali. Mungu hapendi sifa, ila Mungu anastahili sifa. Mmoja akaniambia, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia mtu anayependa sifa ni mtu wa show off, anayependa kujionyesha, majivuno. Kila kitu ambacho anakufanyia lazima akuonyeshe kwamba amekufanyia. Sikia sasa nikwambie, Mungu ametuepushia majanga mengi na hatujui. Mengine mpaka tukifika mbinguni. Ile miaka 1000, ile miaka 1000 ina kazi nyingi. Mojawapo utaonyeshwa maisha yako wewe tangu kuzaliwa mpaka siku unapaa kwenda mbinguni. Utaona maeneo mengi ya hatari uliopita. Utaona mausiku mengi uliolala ambayo adui alipanga kukuangamiza, lakini Bwana alituma malaika zake. Mtumishi wa Mungu Ellen White anasema aliona wakati malaika waovu walipokuwa wanakuja usiku kuangamiza watoto wa Mungu, anasema wakaleta kama wingu la uharibifu. Anasema ndipo malaika wa Bwana walipokuja na kuzipiga mbawa na kusambaratisha wingu la mabaya. Tunalindwa. Mungu angekuwa anapenda sifa, angetuonyesha kila kitu. Shida ni kwamba akikuonyesha kila kitu utagoma hata kutoka nje ya mlango wako. Yaani baada ya hapo anasema siendi tena. Kumbe kuna hatari kiasi. Ndio ile unakuta mtu bodaboda imemkosa anasema, yaani wakati nakatiza barabara tu hivi, natokea pale Kisasa kwenye barabara ya kutoka ya Dodoma Dar es Salaam, boda ikaja nikachezwa na machale nikarudi nyuma namna hii. Una machale wewe? Malaika alitumwa akakurudisha nyuma. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, tunalindwa. Mwisho huyu mfalme ni mjinga fulani hivi. Ukisoma hicho kisa kwa muda wako, ukisoma ukimalize, utagundua ubongo wake una matatizo. Siku moja akawaita wale wa askari wake, akamwambia njoni tukae hapa. Wakakaa. Akamwambia nataka mniambie ni nani anayepeleka taarifa? Jamaa akamwambia hakuna. Sasa kati yetu hapa nani ambaye anapeleka taarifa? Akasema hakuna. Akawaambia hivi, nitawaangamiza. Nani anayepeleka taarifa? Askari mmoja akasema, mzee, hakuna, ila kuna bwana mmoja yuko Israeli anaitwa Elisha. Ukisoma Biblia pale inaeleza vizuri. Anasema huyo jamaa huyo, mambo unayoongea na mkeo chumbani anajua. Sasa ona ujinga wa huyu mfalme huyu. Mfalme anasema hivi, niambieni alipo, nami nitatuma watu wamkamate. Je, kama anakusikia hata hivi unavyoongea? Sasa usiku Elisha amelala na mtumishi wake. Washami wakaja wakazingira mji. Mtumishi wake hatumjui jina lake mpaka sasa hivi, hasemwi. Tunahisi labda alikuwa Gehazi, maana jina lake halisemwi, au alikuwa ni mtumishi mwingine, hakuna anayejua. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Asubuhi akatoka kutoka nje kuangalia, akakuta majeshi ya Washami yamejaa. Akarudi ndani akamwambia Elisha, tumekwisha. Tena mimi nimepunguza ukweli wa maneno. Biblia inasema alilia akasema, Bwana wangu. Na kuna watu wanajua kuelezea matukio ya kutisha mpaka utaogopa. Hujawahi kuona wale watu ambao anasoma message anatulia anasoma. Hey, ye. Nini asema? Ai, ai, ai. Bwana, nini unatutisha sema? Magoli 4. Sikia maneno ya Elisha. Elisha akamwambia, usiogope. Haleluya. Walio upande wetu ni wengi kuliko wa kwao. Unajua huyu mtumishi hakuamini. Elisha akarudia akasema, Bwana, mfungue macho afanye nini? Aone. Akafunguliwa macho. Ndugu zangu, hey, hata hapa tulipo sasa hivi walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Ila kwa vile hawa ambao wanatulinda sisi ni roho, sio miili kama sisi. Tuko sawa sawa? Hatuwezi kuwaona wala kusikia kwamba wapo, lakini wamejaa. Haleluya. Haleluya. Mchungaji Chacha, si mnamfahamu, aliwahi kuchunga hapa eh? Nilienda kule kwake wakati fulani, tunafanya uamsho. Kuna kabinti fulani kalikuja kanisani, lakini kalikuja kwa lengo la kunirushia mashambulizi. Nikawa wakala fulani hivi, ila kalishakombolewa. Haleluya. Tulikuwa na Pastor Chacha na watu wengine pale. Sasa nahubiri, kamekaa kule, kakajaribu kurusha mashambulizi, kakakwama. Kalipokuwa baadaye sasa tuko kwenye ofisi ya mchungaji, ndipo kanasimulia. Nilikuwa na shemasi mmoja wa kike, nimemkumbuka huyu mama, tulikuwa naye pale. Kananiambia, mchungaji, we ni hatari kabisa. Habia vipi? Anasema nimejaribu nikakwama. Nilivyoongeza mengine, nimeona nyuma yako waliokuwa nyuma yako ni wengi na ni wakali. Haleluya. Sikiliza, ukiingia kitandani kulala, acha woga. Tuna majeshi yanatulinda. Kuna watu hapa wanaogopa giza. Ukamwambia toka nje usiku, anaogopa. Unaweza kumuuliza unaogopa nini? Mchungaji Kusaga anasema kule Musoma Wajita wao hata kama katoto ni kadogo, maadamu ni kakiume, Kanaweza kumsindikiza mwanamke mkubwa akatoka nje na hana wasiwasi wowote. Yaani ile imani tu kwamba hapa niko na nani? Na mwanaume hapa, twende. Lakini kama mwanaume kenyewe kakisikia mbwa kanakimbia. Sikiliza, tunalindwa. Hawa vijana hawa mnaowaona hawa Mahubiri TV hawa, tunazunguka nao maeneo mengi, tunakumbana na vitu vingi. Mambo nayoyaongea hapa wanayajua. Moja ya tukio ambalo Pastor Chacha pia alikuwepo, nyie mnamfahamu Pastor Chacha, kwa mtamuuliza hiki ninachowaambia. Gari yangu hiyo ilikwama mahali, niliendesha vibaya kwenye mlima, nikaingia ile difu ile ya chini kanasa kwenye jiwe, alafu ni kwenye mlima namna hiyo. Nikamwambia jamaa, sukumeni gari. Wakaja wakajaribu kusukuma, wakakwama kabisa. Hao hapa walikuwa hao wawili na mchungaji Chacha, walishindwa. Yaani walikuwa tu wanasema sasa tufanyeje? Maana ni kwenye mlima, yani usukume gari iende irudi juu wakati imening'inia hivi. Sijui unanielewa ninachokisema. Kwa kwenda mbele siwezi, nyuma siwezi. Akatokea mtu kutoka porini. Speed. Akasema, mnataka nini? Nikamwambia tutoke hapo. Akasema haya, shikeni huko tulinyanyue liende juu. Hao hapa wakamtazama kwamba yaani sisi wote tumekwama. Mwisho wakaamua kumkubalia kama geresha. Wakashika hawa na mchungaji Chacha nao wakashika tu ile kusema huyu naye basi. Unajua alinyanyua gari, nilikuwa ndani, alinyanyua gari mara moja likarudi kwenye barabara. Baada ya anatokomea porini, tunahitaji tumjue, tumuulize maswali, anaongea huku anatembea. Na kuna mawe tulichukua porini, sasa tukasema tuyapeleke hapa, anasema yawekeni tu pembeni hapo. Huyo huyo huyo. Sasa tupo kwenye gari tunaanza kujadili wenyewe. Nikamuuliza Pastor Chacha, huyu nani? Sasa hata mimi sijui. Mmelisukumaje? Ndio wananisimulia siri sasa, wanasema unajua tulikuwa tumefanya nini? Tumeshika tu. Ndugu zangu, siku tutakapoelewa ulinzi wa Mungu tulio nao, hatutaogopa chochote. Acha kupoteza usingizi wako eti kwa sababu pale kazini kuna watu wanakusengenya, unakaribia kufutwa kazi. Relax, acha. Hiyo vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Acha Bwana apambane mwenyewe. Na kuna siku atawaleta, utasikia mjadala wao wote, na ukiusikia tuliza mdomo wako. Maana wale jamaa walivyokuja tu, kwanza siku nyingine, ni siku hiyo nafikiri, Elisha akatoka nje akasema, Bwana wapige upofu. Askari jeshi zima wote vipofu. Alafu Elisha akamwambia, ndugu zangu, mmepotea njia. Unakumbuka niliwaambieni jana hapa kwamba Elisha alikuwa mtata sana. Yaani Mungu alimpunguza hasira zake ndipo amuongezee karama. Alikuwa mtata kwa kusema mmepotea njia. Hasa kumbuka huoni alafu naambia umepotea njia, si unahitaji msaada? Elisha akamwambia, mnifuate, nitawapeleka huko mnakoenda. Sijui alitumia njia gani, ila ni mawazo yangu jamani, msije mkasema nilikuwepo. Na hisi aliwaambia shikaneni mkono wote, jeshi zima. Alafu mmoja nishike mimi kwenye kanzu yangu, haya mnifuate. Jeshi zima akalifikisha kwa mfalme wa Israeli, akamwambia hawa, sikia mfalme wa Israeli maneno anasema, asema baba yangu, baba yangu, ni wachinje. Elisha anamwambia kwa kumkemea, anamwambia unawachinja kwani uliwateka kwa upanga wako? Waache. Tena nafikiri aliwapa maji na chakula wakala. Akaambia rudi ni kwenu. Na mimi nakuambia hili kabla hatujaomba, ili Roho Mtakatifu akusaidie. Ikatokea wale ambao wanatumiwa na shetani kukushambulia wakaingia kwenye 12 za kwako, usilipize kisasi. Acha kulipa kisasi, usifanye hivyo. Bwana aliyewaleta kwako ndiye amekushindia vita.
Sasa nikwambie mwisho kabisa, ikitokea siku moja umekaa tu ukawaza ofisini kwako, natoa mfano kwa wafanyakazi sana, maana niko maeneo ya wafanyakazi, lakini utaichukulia jumla kwa vitu vyote kwa ujumla. Alafu ghafla unasikia moyo wako una huzuni isiyo na sababu. Tuko sawa sawa? Ile ni message, usipuuze. Kuna vitu vinaendelea huvijui, ila Roho wa Mungu ameviona, ameenda kuchota akailetea roho yako, ila kwa sababu roho yako inatumia 3G wakati Roho Mtakatifu yuko 5G, unashindwa kuelewa kwa haraka. Kwa cha kufanya ni nini? Hiyo hali ikikupata, usianze kutafiti hivi nimekosea wapi. Maana staili yake hiyo hali ilivyo, ili uweze kuijua jinsi ilivyo. Nisikilize, ili uweze kuijua jinsi ilivyo, inafanana sana na pale ambapo umetenda dhambi unasikia hatia ya toba. Vinafanana. Kwa hiyo ni haraka sana utaanza kuwaza, nimetenda dhambi gani? Mbona nasikia hatia moyoni? Ile sio hatia, ni message. Unaambiwa kuna kitu kinaendelea dhidi yako, unatakiwa uchukue hatua. Sasa unasema mchungaji, ni hatua gani nichukue? Piga magoti, omba. Na mafungu ambayo nakushauri uyatumie sana wakati wa hali kama hii ni Isaya hii ambayo tumeisema. Isaya 50 na ngapi jamani? 50 na ngapi? 54 fungu la ngapi? 17. Mimi nakushauri utumie fungu la 16 na 17. Tumia sana hiyo katika maombi yako haya. Tumia pia Zaburi ya 35 katika mashambulizi kama haya ukiyasikia. Maana Zaburi 35 nasema Bwana utete na wanaoteta na upigane na wanaopigana. Tumia sana hiyo. Usipuuze, ile ni message. Ndio sababu ndugu zangu mlioko hapa, ukifikiri huyu Mungu na haya yote ambayo anatutendea sisi, utavuka level ya kupiga mahesabu ya zaka na sadaka kwa kutumia asilimia. Naongea na watu au na binadamu. Unaweza ukanitazama mara mbili mbili ukasema, "Oh, mchungaji unasema." Ngoja nikwambie zile asilimia 10, sijui asilimia 10 zaka, alafu na sadaka sijui fanane hivyo. Si unakumbuka hizo formula hizo eh? Hizo ni za wachanga. Ila wale ambao wamejua hiki ninachokiongea hiki, wanatoa kwa ukarimu. Utaangalia ile bahasha yako mpaka kile unachokitoa unasema hivi, pamoja na hizi asilimia, hivi kweli kinatosha kile ambacho yeye amenitendea? Mwisho unasema hakitoshi. Na kama hakitoshi unasema Bwana, nimeongeza na nimeongeza lakini bado haitoshi. Pokea shukrani itokayo katika moyo wangu. Nikuta watu wanagombana, wanauliza asilimia ngapi? Nasema huyu bado ni Mkristo mchanga, bado bado bado. Ukielewa unachotendewa utatoa kwa kiwango ambacho hata hakina mahesabu vizuri. Rafiki yangu mmoja yuko Australia, anaitwa Dean Stokovich, ni rafiki yangu kama ndugu wa kuchanjiana kabisa kabisa. Matoleo yake ya zaka yule jamaa ni yani mpaka namshangaa. Yeye hataki kupiga mahesabu, na sababu ni moja, Yesu alimtoa mbali sana. Anafanya ni mtaalamu wa mambo ya AC na nini, kwa msimu wa joto anapata pesa sana. Sasa namuuliza unatoaje? Anasema mimi nachukua zile pesa ambazo nimepata. Anasema kama nikishaziweka zile pesa pale, anasema ikiwa wamenilipa kwa umeme electronically, anasema ninaamua tu kwamba sasa nitapasua kati au robo. Anasema kwa hiyo kuna saa ninampa Mungu nusu ya mapato yangu. Naambia kwa nini unafanya hivyo? Anasema naogopa kumpigia mahesabu, maana yeye amenitendea maajabu katika maisha yangu. Mungu atusaidie sana. Nimevuta mpaka sasa sahihi, muda umeenda, nimevuta makusudi. Natamani baada ya hapa umwambie Mungu asante kwa vikao nisivyovijua ambavyo uliingilia. Huvijui lakini aliingilia. Na ni kwa neema, si kwa matendo yako, mtu awaye yote asije akajisifu. Nami narudia hili, Bwana angehesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Tunapoenda kuomba sasa, Mshukuru Mungu aliyekupigania ukiwa hujui. Amini atakupigania hadi mwisho. Naomba tusimame. Lile box letu la maombi kwa wale ambao hawajaweka, ni muda wa kuweka sasa tunapoingia kwenye maombi. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea. Mtini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha na uje mwanangu. Alilipa bei. Na huiwa naye dhambi ilitiawa aliondoa. Sina kitu chema kudai neema. Hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye. Iondoa. Ninaomba hilo box lije hapa mbele kwa sababu ya muda wetu. Nikipata mtu mmoja tu wa kamati ya maombi aje hapa mbele kwa ajili ya maombi. Na tafuta nafasi, kila mmoja tafuta nafasi ya kupiga magoti. Tafuta nafasi ya kupiga magoti mahali ulipo. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Utaomba na huyo atamalizia. Karibu.
Tuombe. Haleluya. Baba mwema, Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, tunashukuru Bwana kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru pia kwa kutupatia muda wa kuja kusikiliza maandiko matakatifu. Somo la leo tunaliweka miguuni pako. Tusaidie Mungu kutafakari na kujifunza zaidi, na hatimaye uweze kutuokoa siku moja tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mchungaji tunamweka miguuni pako, endelea kumpatia nafasi, endelea kumpatia afya njema kwa ajili ya kuhubiria watu wako.
Yes. Amen. Amen.
Bariki na kumuinua upendavyo.
Amen.
Jioni hii tunapotawanyika, uwe pamoja nasi. Bariki watu wote waliofika na wasiofika, kila mmoja kwa changamoto yake, ukamtendee upendavyo wewe. Pia kuna boksi ambalo watu wako wameandika mahitaji yao, changamoto zao, shida zao kwa ajili ya kuomba msaada kutoka kwako. Maana Mungu, hakuna sehemu tunayoipeleka zaidi ya kwako. Kila mmoja kwa alivyoandika ukamtendee Bwana. Tunaamini Mungu utatenda sawasawa na mapenzi yako, na zaidi Bwana utuandae kwa ajili ya ujio wako. Tunajikabidhi kwako, ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Amen.
Mtakatifu Baba yetu unayekaa mahali pa siri juu mbinguni, jioni ya pekee tunalitukuza jina lako kwa sababu ya wingi wa fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu ya maneno yako matamu. Umenena nasi, nasi tumeisikia sauti yako. Tunanyenyekea miguuni pako tukiomba uweza wa Roho Mtakatifu uendelee kufanya kazi katika mioyo yetu. Jioni ya pekee tunawakumbuka watu mbalimbali walio na ajira. Jioni hii tunawakumbuka watu mbalimbali wafanyabiashara. Pale wanapofanikiwa, Bwana, sifa na utukufu zinakurudia mbinguni. Pale wanapokumbana na changamoto, Yesu, nenda ukawainue na hatimaye utukufu wako uzidi kusifiwa siku zote.
Amen.
Neema yako yatosha, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante Yesu kwa kusikia maombi haya. Chochote ambacho kimeandikwa kwenye boksi hili ni ishara ya moyo wa mtu. Karatasi hizi hazina miujiza yoyote, ila zinawakilisha kile ambacho watoto wako wanakisema ndani ya mioyo yao. Tumeziweka hapa kama ishara, lakini ishara yenye nguvu. Naomba ukapate kumsikia kila mmoja. Ikiwa Musa alinyanyua mikono juu, Israeli wakashinda, nasi tunapoweka mikono juu ya boksi hili, watoto wako wakashinde. Kuna wale ambao wako mbali nasi, wanatuangalia wakitokea mataifa mbalimbali, nao wana mambo yao ambayo wanatamani uwatendee, nao umewaambia niko pamoja nanyi. Naomba ukawaguse pale walipo, kila mmoja na kile ambacho anakililia, sawasawa na wingi wa fadhili zako ukamtendee. Anayetamani uponyaji wa ugonjwa katika mwili wake ukamtendee. Anayetamani baraka ya kupata mtoto naomba ukamtendee kwa utukufu wa jina lako. Ambaye anatamani amani ndani ya moyo wake, maana amesukwasukwa sana na mambo na changamoto nyingi mpaka amani imekosekana, wewe uliye mfalme wa amani ukatue ndani ya moyo wake. Lakini kuna wale ambao vikao vimefanyika vya siri hata hawajui dhidi yao. Uliyemsaidia mfalme wa Israeli ukawasaidie nao pia, ukawatetee watoto wako. Na unapowatetea baada ya utetezi huu, wasije wakajiinua, wasije wakashambulia kama mfalme alivyotaka kushambulia, ila wafundishe kwamba ni wewe uliyetenda na hivyo unapaswa kushukuriwa na kuinuliwa. Jioni ya leo ikawa ni jioni yenye baraka. Wanaosafiri wapatie usafiri mwema, walinde wafike nyumbani salama. Asante, maana leo umetenda tena kupitia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Wakati tunaposimama ili boksi likiondoka, nitambue uwepo wa marafiki zetu kutokea madhehebu mengine walioko hapa, wanyoshe mikono ili tuweze kuwapatia zawadi zao. Wale ambao hawakupata vitabu, umetokea Pentecost, Assemblies of God, Lutheran, Roman Catholic. Haya, mzee, naomba uwapatie wale kule. Pokea zawadi za vitabu, zawadi za vitabu hizo hapo. Asante sana, Bwana wabariki. Lakini wakati huo pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamechangia huduma hii ya usambazaji wa vitabu. Mungu awabariki sana. Bwana awabariki.